Hii ni K News habari.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu waandishi wa habari, naomba nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kuja. Lakini lengo la pili la kuwaita ni kwamba tunapenda kutoa taarifa kwa umma juu ya maamuzi makubwa ambayo chama chetu kimefikia leo. Ndugu zangu, ni kwamba leo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024 Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Mbeya imeketi na kufanya kikao chake cha kawaida. Pamoja na mambo mengine yote yaliyozungumzwa kwenye kikao hicho, Chama cha Mapinduzi kimefikia maazimio, na miongoni mwa mambo hayo naomba niyataje. Chama chetu kimefikia maazimio na maamuzi makubwa ya kumwachisha uongozi kiongozi katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Rungwe ndugu Oswald Ambokile Mwangumbe. Halmashauri kuu ya CCM ya mkoa imefikia maamuzi hayo kwanza kwa mujibu wa mamlaka ambayo halmashauri kuu inayo kwa mujibu wa katiba ya CCM toleo la 2020 ibara ya 89/15 ambayo inasema halmashauri kuu itakuwa na mamlaka ya kumwachisha na kumfukuza uongozi kiongozi yeyote ambaye uteuzi wake wa mwisho utafanywa na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Sasa mwenezi wa CCM wa wilaya kikao chake cha mwisho cha uteuzi ni halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Lakini pia halmashauri kuu ya CCM mkoa imefikia hatua hiyo baada ya kubaini tabia na mienendo yake isiyoridhisha na kukidhalilisha chama. Na hii ni kwa mujibu wa kanuni za uongozi na maadili za CCM toleo la mwaka 2021, sura, ndugu zangu, sura ya 4 ibara ya 8 kifungu E ambayo inasema, ambayo inaeleza wazi kuhusu kufukuzwa uongozi. Na ndugu zangu, ni kwamba kwa mujibu wa kifungu E inasema kuachishwa uongozi kiongozi atakayekiuka maadili ya chama cha kiasi cha kuvuruga uhai wa chama au ambaye hakuweza kujikosoa hata baada ya adhabu na karipio, basi kamati ya maadili itatoa mapendekezo kwenye kamati ya siasa, na kamati ya siasa itapeleka kwenye halmashauri kuu, na halmashauri kuu itachukua jukumu la kumpa adhabu hiyo. Kwa kiongozi huyu amepewa adhabu ya kufukuzwa uongozi, kuachishwa uongozi, sio kufukuzwa wanachama, ni kuachishwa uongozi kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kanuni ya maadili inasema adhabu hiyo itatangazwa hadharani. Kwa hiyo napenda nitumie fursa hii kwa mujibu wa miko hii kutangaza kuanzia leo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024 kwamba ndugu Oswald Ambokile Mwangube sio kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, sio katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Rungwe. Huo ndio msimamo na hiyo ndio tamko na hiyo ndio kauli ya Chama cha Mapinduzi, na hii imefanywa kwa maslahi mapana ya chama chetu. Aidha, halmashauri kuu imeelekeza kuwataka viongozi wote wa chama lakini na viongozi wengine wote kufuata utaratibu na miko ya chama chetu. Chama chetu kinao utaratibu na kina miko yake. Chama hakitakuwa tayari kuendelea kumvumilia mtu yeyote ambaye ataendelea kukiuka misingi na maadili ya chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Hii ni K News habari.